Tafadhali usisahau kubonyeza alama subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayokuja. Asante sana.
Unaambiwa kwamba Niyonzima anaitaka Yanga. Kama ambavyo tunajua alikuwa mchezaji wa Yanga kisha akatimkia Simba, hatimaye sasa yuko kule nchini kwao Rwanda akiwa anapiga katika klabu ya FC Kigali ya nchini Rwanda. Bana, hii hapa ni Sport Leo. Ni kivipi Niyonzima amefunguka hayo? Twenzetu pamoja, lakini hakikisha kwamba umesubscribe. Sauti unayosikia ni Ray Kavishe kutokea ndani ya Sport Leo. Mara baada ya kiungo mchezaji Mnyarwanda Haruna Niyonzima kukutana na mwenyekiti wa kamati ya mashindano ya Yanga Abdallah Bin Kleb ambaye ndiye aliyehusika katika usajili wake akitokea APR ya kwao. Kiungo huyo amefunguka kuwa anataka kuivaa jezi ya Yanga kwa mara nyingine. Niyonzima alikutana na Bin Kleb ambaye ni mjumbe wa kamati ya ushindi wa Stars juzi Jumatatu nchini Rwanda, wakati ambao kiungo huyo alikuwa anaichezea timu yake ya taifa iliyokuwa ikicheza na Taifa Stars nchini humo kwenye mechi ya kirafiki ya kimataifa iliyo kwenye kalenda ya Shirikisho la Soka la Kimataifa FIFA. Bin Kleb ndiye ambaye alisimamia usajili wa Yanga kwa mara ya kwanza akitua nchini akitokea APR ya kwao Rwanda, ambapo alikaa hapo kwa misimu minne kabla ya kuhamia Simba. Kiungo huyo ambaye kwa sasa anaitumikia AS Kigali ya kwao ametuambia Sport Leo kuwa kwake hana tatizo lolote la kurejea Yanga endapo viongozi wa klabu hiyo watakuwa tayari kumhitaji kutokana na kuamini klabu hiyo ndiyo ambayo ana upepo nayo. Kwanza nimefurahi kukutana na Bin Kleb kwa sababu yeye sawa na baba yangu kwa kuwa ndiye ambaye alisimamia usajili wangu wakati ambao natua Tanzania kwa mara ya kwanza. Lakini mimi sina ubaya na Yanga na nipo tayari hata leo kurudi na kuvaa jezi ambayo kama wakinihitaji, kwa sababu naamini huko ni sehemu sahihi kwangu na ndipo nina upepo mzuri napo. Kitu cha muhimu wao waje kisha wazungumze, nitakuwa tayari kwa ajili ya kujiunga nao. Hayo aliyasema Haruna Hakizimana Niyonzima. Lakini katika picha ambayo alitupia kiungo huyo fundi mtandaoni, licha ya uwepo wa kiongozi wa Simba Haji Manara, lakini alimtaka kiasi cha mashabiki kuhoji kuwa hakuondoka vizuri klabuni hapo kutokana na Haji Manara kuwa kule na picha hiyo dhidi ilivyoonekana. Hayo ni maoni ama ni mtazamo wa wadau mbalimbali katika mitandao ya kijamii. Habari nadhani unayo. Hii hapa ni Sport Leo. Una uhuru wa wewe kuacha maoni yako inayohusiana na habari ambayo mimi nimekuletea. Endapo tutapata nafasi basi tutayapitia maoni yako na tutapita nayo vizuri ama kwa uzuri kabisa katika habari inayofuata. Mimi ni Sports Lady Ray Kavishe, hii hapa ni Sport Leo. Endelea tu kujiunga na sisi kwa kutufuatilia kwa habari zote kemkem kutokea viwanjani ndani na nje ya Tanzania.